Kipekee niwashukuru kwa kufika kwenu waandishi wa habari, kwa sababu bila nyinyi hakuna kitu kinafanyika. So tunawashukuru sana. Sisi ni M-Cheza Tanzania, ni kampuni ambayo inajihusisha na michezo ya kubashiri, michezo mbalimbali, mpira wa mguu, basket, ngumi na vitu vingine. So tumekuja leo mbele yenu kwa ajili ya swala moja tu kubwa, kwamba tunatakiwa kurudisha kwa jamii kile kidogo ambacho tunakipata. Sasa tumeamua kurudi na bodaboda. Tulianza na Ndondo Cup 2017 na 2018. Tulirudisha kwa jamii kwa staili hiyo kwa kudhamini Ndondo Cup, mashindano ya Ndondo Cup. Sasa this time tumekuja na watu wa bodaboda. Hawa watu wa bodaboda tumekuja nao kwa sababu tunaamini ni wadau wetu wakubwa ambao kimsingi wanatusupport sisi, lakini sisi tunatakiwa tuwasupport wao. Wakiwa wanacheza kwetu sisi, maana yake ni kwamba wanatusupport sisi. Kwa hiyo na sisi lazima tuwaangalie kwa jicho la tatu. Lakini ni kazi ambayo imeajiri watu wengi, vijana wengi sana ambao walikuwa tu mtaani. Sasa kwa kuliona hilo, na sisi tunatakiwa tuwasupport wao. Kwa hiyo kama M-Cheza tumeandaa vitu vichache kwa ajili yao, ikiwa ni pamoja kuwakabidhi kofia ngumu hizi hapa kwa ajili ya kujikinga na ajali, lakini pia tumeandaa shindano la kumtafuta dereva bora wa bodaboda ambaye atapatikana 2019. Wanaweza kawa wengi kulingana na vile ambavyo viongozi wetu watatuaminisha, na hapa tuko na viongozi wa bodaboda wilaya ya Kinondoni, huku tuko na wadau wa usalama barabarani ambao ni polisi kwa maana ya traffic. Kwa hiyo kwa pamoja tunaamini tutaliendesha hili swala kwa pamoja na tutafikia malengo yetu. Malengo yetu ni kuona bodaboda anaheshimika, kwa sababu bodaboda anaendesha maisha yake na familia yake, na kipato anapata, analipa kodi, na mwisho wa siku serikali inapata mapato. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili hiyo, na tutaanza hizi kofia tutazigawa kwa kuanzia wilaya ya Kinondoni, lakini mwezi wa 10 tutazigawa wilaya ya Temeke, na mwezi wa 11 tutagawa wilaya ya Ilala, mwezi wa 12 tutafanya final ya kuwapata madereva bora wa bodaboda. Tutawakabidhi bodaboda mpya kabisa kama washindi. Sisi tumeamua kufanya hivyo ili kuwapa support, kuwapush, kuhakikisha na wao wanaishi kama watu wengine, wanaheshimika kama watu wengine. Nilikuwa naongea na kiongozi jana, akaniambia malalamiko mengi ya bodaboda yanatokana na kwamba sisi abiria hatutaki kuchukua bodaboda kwenye vituo husika. Vile kwa mfano ukifika Mapambano pale utaona kuna kituo pale, wako wengi. Ukienda Afrika Sana utawakuta. Sasa sisi tunasubiri njiani tu, unamsimamisha, unapanda, matokeo yake anakufanyia uhalifu. Kwa hiyo ukienda kwenye vituo, hiyo ni shule ambayo tunatakiwa tuipate sisi watumiaji, kwamba ili uwe salama na bodaboda, nenda kachukue bodaboda kwenye vituo husika ambavyo vimesajiliwa vipo. Kwa hiyo na mimi nikajifunza kitu, kumbe na mimi nikisimamisha njiani huwa nakosea. So sitaki kumlaumu mtu yanaponikuta mambo ambayo si sahihi. Kwa hiyo kwa pamoja sisi kama M-Cheza pamoja na wadau wetu pamoja na viongozi tunaamini kwamba tutawasimamisha bodaboda tena, wataheshimika na serikali itaona mchango wao na sisi tutaona mchango wao, lakini na wao pia watatambua mchango wetu sisi kama wadau kwa ajili ya maisha yao.
Mimi mchana bado, mchana saa 6:30. Mimi naitwa mkaguzi msaidizi wa polisi Adriano Kamara, ni msimamizi wa operesheni za usalama barabarani mkoa wa Kinondoni. Nimekuja hapa kwa ajili ya kumwakilisha au kwa niaba ya afande mkuu wa usalama barabarani wa mkoa wa Kinondoni, Afande Ratio, Afande Msangi. Ameniagiza nije kwa ajili ya kutoa maneno mawili matatu kwa ajili ya bodaboda ambao wanaweza kushirikiana na M-Bet M-Cheza ambao wanafanya kubashiri.
M-Cheza. Yes. Yes. Cheza fresh.
Kwa upande wa bodaboda ni machache ambayo wanatakiwa wazingatie. Bodaboda ni wengi kulingana na kujiajiri kwenye bodaboda, lakini ni wachache ambao wanafuata utaratibu na sheria za usalama barabarani. Kwa kupitia matangazo, kwa kupitia vyombo vya habari, tunaendelea kusisitiza bodaboda kushiriki kufuata sheria za usalama barabarani. Moja, kuvaa kofia ngumu. Pili, kusimama sehemu ambazo wanatakiwa kusimama. Wenyewe mnaweza mkawa ni mashahidi.
Bodaboda kusimama kumruhusu mtu apite kwenye zebra crossing mpaka wamejaliwa na malaika wamefikia hao. Ni wachache ambao wanafuata hiyo. Tumekuwa tukiripotiwa ajali nyingi ambazo bodaboda wao aidha wao wenyewe wanagongwa, wanakimbia kwa sababu hawajui haki zao za kimsingi, lakini pia wao walikuwa wakigonga na kukimbia kwa sababu pia wanakuwa wana leseni, wanakuwa hawajui haki zao wanazipataje. Kwa hiyo kupitia kwenye mafunzo mbalimbali, mihadhara mbalimbali, viongozi wao wa bodaboda kama M-Cheza mlivyoliona hili, tuendelee kushirikiana kutoa elimu. Bodaboda kama ajira ni ajira kama ajira zingine. Kila mmoja ambaye anachukua nafasi ya kuwa kwenye ajira ya bodaboda achukue nafasi ya kujifunza. Ajifunze sheria za usalama barabarani, lakini ajifunze pia haki zake za kimsingi ni zipi anapopata shida au anapohitaji kupata msaada wowote. Kwa upande wa polisi mkoa wa Kinondoni, tupo tayari kusaidizana na viongozi wote wa bodaboda ambao watatuhitaji majira yoyote, muda wowote, kwa ajili ya kuwapa elimu. Tunawakaribisha sana waje wapate elimu kwetu, waje wajifunze kwetu, ili waweze kuokoa maisha yao, kuokoa kutokuwa na familia ambazo hazina baba, ili kuhakikisha na kipato kinaendelea kuwepo katika familia zao. Kwa ujumla wake sasa, na taifa linapata kipato na linashindwa kupoteza nguvu kazi ambayo inapotea kwenye maajali ambayo hayana sababu za msingi. Tunawashukuru sana M-Cheza kwa kutukaribisha na kutuchukulia kama wadau wa muhimu sana kwa upande wa kuangalia masuala ya usalama barabarani na kuhakikisha sasa hao watu ambao wamejiajiri kwa upande wa bodaboda wanakuwa ni salama, lakini pia na familia zao zinakuwa salama, lakini pia la ziada kabisa kipato cha nchi yetu kinaendelea kuwepo na nguvu kazi ya hao vijana ambao wamejiingiza kwenye bodaboda wanakuwa ni salama kabisa. Tunawashukuru sana. Sisi tutaendelea kushirikiana na nyie bodaboda ambao mtakuwa mmejiorganize pamoja, mmejiweka pamoja kwa ajili ya kuomba elimu au kutaka misaada kutoka polisi mkoa wa Kinondoni kwa upande wa usalama barabarani. Mimi kama msimamizi wa operations za usalama barabarani mkoa wa Kinondoni, karibu sana muda wowote, tupo tayari kwa ajili ya kutoa elimu kwa vikundi vya bodaboda ambavyo vitakuwepo kwenye kona yoyote ya mkoa wa Kinondoni kwa ajili ya kuhakikisha unabaki salama.
Kwa majina naitwa Isa Mustafa, ni makamu mwenyekiti wa madereva bajaji na bodaboda wilaya ya Kinondoni kupitia chama kinaitwa CMPD, lakini pia ni mjumbe wa shirikisho la vyama mkoa wa Dar es Salaam. La kwanza nishukuru kampuni ya M-Cheza kutoa vifaa hivi kama sehemu ya hamasa kwa vijana wetu, kama sehemu ya kinga kwa vijana wetu ambao wanafanya shughuli ya usafirishaji ambao ni shughuli muhimu sana kulingana na mazingira ya jiji letu, kulingana na mahitaji yaliyopo. Jambo la pili, kampuni ya M-Cheza, makampuni mengi yanatakiwa kurudisha faida kwa jamii. Niwashukuru tena kwa kuwa wamechagua faida yao wairudishe upande wa jamii ambao tunaisimamia. Ni jambo la msingi sana, hata kama labda kitakuwa kidogo kulingana na takwimu zilizopo, lakini naamini huu ni mwanzo, utakuwa na mwendelezo wa baadaye. Na hilo shindano ambao wameliandaa, tutashirikiana nao, tutafanya kwa mkono kwa mkono ili kuhakikisha kwamba tunafanikiwa katika hilo jambo ambao wamelipanga. Lakini la tatu ni mshukuru mwakilishi wa RTO kwa maneno ambayo ameyazungumza. Zipo changamoto nyingi, lakini kushirikiana na ofisi ya RTO, ofisi ya RPC tunaendelea kuzishughulikia, na tukijumuisha na ofisi ya mkuu wa wilaya ya Kinondoni, tupo kwenye uratibu na usajili wa vituo vya bodaboda na bajaji wilaya ya Kinondoni. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunashirikiana na ofisi zote tatu, sisi kama viongozi, ofisi ya mkuu wa wilaya na ofisi ya RPC. Ni jambo ambalo linaenda sawa. Jambo la nne ni waombe nyie kama waandishi wa habari, msiishie kuchukua matukio tu, muwe sehemu ya kutoa elimu kwenye jamii yetu hii, tusaidiane, kwa sababu jamii ikipotea maana yake wote tutalaumiwa. Tutalaumiwa viongozi, vyombo vya habari vitalaumiwa, jeshi la polisi litalaumiwa, lakini tukiweka nguvu pamoja Uwezo wa kufaulu kwa pamoja. Hivyo basi, kwa hili ambao wamelianzisha kampuni ya M-Cheza, hata makampuni mengine yanafaa yaige hili. Walichokifanya ni jambo la msingi sana. Sisi kama viongozi tunashukuru na tutaendelea kushirikiana nao mkono kwa mkono, hatua kwa hatua, ili kuhakikisha kwamba jamii yetu ya wasafirishaji wa pikipiki inakuwa salama. Niwashukuru sana kwa kufika na M-Cheza kutualika kwenye jambo hili. Tutakuwa nao bega kwa bega. Asanteni.
Walisema hayajai, hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV. Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika Desemba 22 mwaka 2019, ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka 3 toka kuanzishwa kwake. Yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Dar es Salaam. Inshallah, you'll find.